Wanane ambao waliathirika na visa vya utovu wa usalama hususan wizi wa mifugo katika kaunti ya Pokot Magharibi watasaidiwa kugharamia elimu kwa kima cha shilingi milioni 54 kutoka kwa hazina maendeleo ya eneo bunge la Sigor. Maelfu ya watoto katika eneo bunge la Sigor hawajapata nafasi ya kuingia shuleni kutokana na sababu za utovu wa usalama na ufukara. Visa vya wizi wa mifugo na uvamizi ambapo watoto wanakumbana nao vijijini umelazimu wengi wao kutoenda shule au wazazi wao kufanya kazi za kutafuta karo. Asilimia 60 ya watoto katika eneo hilo hawako shuleni kutokana na wazazi wao kukosa kulipa karo. Aidha, watoto wengi ni mayatima baada ya kufiwa na wazazi kwenye ujahili. Eneo hilo kame ambalo hushuhudia utovu wa usalama lina changamoto nyingi za umaskini wa hali ya juu.
Constituency mwaka wa
Unapofuata sheria miji yote nyomedeke yote kulingana na.
Hizi pesa zitawezesha watoto wetu kukaa shule, na wakati watoto wanakaa shule bila kutoka kwa shule, itasaidia hata mambo ya ukosefu wa usalama, kwa sababu ile watoto wakitoka shule waende wafanye biashara nyingine ambayo si nzuri. Sasa kupitia hii ulipaji wa karo ya wanafunzi hawa, tunahakikisha kwamba watoto hawa wataweza kukaa kwa shule na waweze kupata elimu na wasome na wakuje wasaidie Kenya hii baadaye.